Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeeleza kuwa rufaa ya kupinga dhamana iliyokatwa na upande wa mashtaka dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko itaanza kusikilizwa Februari 18 mwaka 2019 katika mahakama ya rufaa. Taarifa hiyo imetolewa Alhamisi Januari 31 mwaka 2019 na wakili wa serikali Wankyo Simoni mbele ya hakimu mfawidhi Kelvin Muhina wakati shauri hilo lilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wankyo amedai kuwa kesi ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba wanasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Amedai kuwa rufaa hiyo ya kupinga dhamana iliyokatwa na upande wa mashtaka itaanza kusikilizwa Februari 18 mwaka 2019. Baada ya maelezo hayo, wakili wa utetezi Profesa Abdalla Safari akisaidiana na Hekima Mwasipu walikubaliana na hoja za upande wa mashtaka. Hakimu Muhina, baada ya kusikiliza hoja za pande zote, ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 14 mwaka 2019 itakapotajwa. Hata hivyo, Mbowe na Matiko, ambaye pia ni mhazini wa baraza la wanawake Chadema Bawacha, wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana.